Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimemsimamisha kazi mhadhiri wa chuo hicho Basili Mswahili kufanya majukumu yake yote ikiwa ni pamoja na kufundisha kwa tuhuma za rushwa ya ngono. Tangu siku ya jana katika mitandao ya kijamii kumekuwa na ujumbe mfupi wa maneno ukionyesha kuwa mtumishi huyo kanaswa na mmoja wa wanafunzi wa chuo hicho akitaka kupewa rushwa ya ngono ili aweze kumnasua katika mitihani ya marudio anayoifanya baada ya kufeli. Katika taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano kwa umma ya chuo hicho hii leo Alhamisi ya Oktoba 28 mwaka 2021, imesema kuwa Mswahili alisimamishwa tangu Oktoba 25 mwaka huu baada ya kupokea tuhuma hizo. Aidha, taarifa hiyo imesema kuwa mhadhiri huyo amesimamishwa kufanya majukumu yake yote ikiwa ni pamoja na kufundisha hadi uchunguzi wa tuhuma hizo utakapokamilika. Nikinukuu kile kilichoandikwa katika taarifa hii kinasema kuwa chuo kimekuwa kikichukua hatua stahiki za kinidhamu kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiutumishi bila kumwonea mtu. Naitwa Anna Mbawala. Kwa undani zaidi juu ya tukio hilo endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.